Na sehemu ya kwanza lazima tukumbuke, tuna watu wetu ambao wametulia, ndugu zetu. Tuna mtu mmoja ambaye tukimtaimu vizuri, huyu mshenzi aliyetesa na kuua ndugu zetu, na tunamwacha, alafu anaona yuko fani, anawatishia hata polisi. Amepoteza heshima ya jeshi la polisi. Jeshi la polisi limekuwa jeshi la wabakaji, la wafilaji. And we give him a chance, na ana kikundi anakilipa. Ni walevi wa mle ndani, ni wale ambao walifukuzwa kazi za polisi, wamerudishwa mle ndani kwa ajili ya kazi ya utekaji wa uaji. Na ndugu zangu niwaambie, ukitekwa ukapelekwa kule, unaenda kuchomelewa michanga kwenye mkundu wako kama ni mwanaume. Hichi kitendo hakikubaliki. Wakikuteka, mateso watakao kufanyia, ukirudi dunia huku uraiani huwezi ukasema. Lakini ukipata nafasi ya kutoka kule ni bahati nasibu, kwa sababu Mafuele mwenyewe anakwambia ukienda kule hutoki na hurudi. Si tu wewe mwananchi, hata polisi wenyewe. Haya mambo yako vibaya sana. I feel so bad. Kuna Watanzania ambao nawaambia ndugu zangu, labda niwaambie, kuna watu wanakatwa vidole. Kuna watu wanakatwa vidole. As naongea na ninyi wanakatwa vidole just tu kwa sababu walitype. Wako zaidi ya kama, siwezi kuambia mengi, lakini nawaambia right now, kama mna uhakika kwamba really mnataka kuwasaidia Watanzania wenzenu, they are in suffer. Walikuwa wanaongea wakiamini kwamba ninyi ambao mko hapa mnasikiliza, mtaamka, mtawasaidia, you will support them. Waliongea wakaposti, wakaamini kabisa nyie ndio mtakao kuja ku back up, yani ni kama kuwakomboa wale mateka. They are waiting for you. Wako chini ya andaki, kuna wengine wamewekwa chini ya mashimo. Sijui kama unafahamu shimo, shimo ambalo lilitakiwa liwe la maji, wameingizwa mle ndani afu kimefunikwa. I don't know kama kuna muda wa kusubiri, maybe we can get them, lakini kama kuna nafasi ya kuwawahi, wako kwenye kisima ambacho kina muda mrefu hakijatoa maji, wamedumbukizwa mle ndani zaidi ya watu watano sita, na matumaini yao yote wanaamini kwamba whenever mkifanikisha mtaenda kuwakomboa. Msikifanya hii joke kwamba oh, tunaigiza we, guys, tumepoteza nafsi za watu waliokuwa wakiamini, wakisapoti, wakisema tutaenda, wako mle ndani wanawasubiria. Kuna wengine wako chini ya ni nyumba imejengwa but ni background, wamewekwa chini mle ndani, wamekaa zaidi ya siku nafika 7 hawajala chakula, na zaidi wanachopewa ni maji, wanaambiwa wasife, wanapewa maji. Hawana nguvu, wanatetemeka, they feel pain and they're just waiting for you. Wow. Naamini tu nafsi zao zinasema maybe tutakombolewa tarehe 29. Na hiyo 29 Watanzania wanaweza wakawa wako hapa kwenye live, they are acting, wanaongea kwa uchungu, but they don't feel kwamba kuna watu wanaumia. They believe kwamba mtaenda kuwakomboa, ndio tumaini lao. Na waliongea kwa kujiamini, wakasema ya watakuja kutukomboa. Na all of them, wote walioko mle ndani wanasema tutakombolewa tu, tutakombolewa. That's what they think. Naamini katika mioyo yao. Sijafika kwa kuwashuhudia, lakini I feel they tell that. Naamini tutakombolewa. Tarehe 29 inakuja, mtafanyiwa vimbwembe vya vitisho, mtasikia magari yanakimbia yanarudi mfumo. Lakini all of that, if you sustain your strong of the fear, mtawakumbuka ndugu zenu. Naombeni Mungu awakumbuke pia. Asante.
Shukran sana, asante sana Dr. William. Nani hiyo wanasema you have to keep finding the courage, yani lazima utafute ujasiri. Shukran sana KYK, karibu.
Kwa wanaona kwamba italeta tension na hali inaweza ikawa escalated mbaya zaidi, lakini kuna mategemeo yafuatayo. Kama tu wananchi wakiamua kutoka usiku huu, yani mkisema mtatoka asubuhi, kuna watu wameandaliwa, kuna vijana uniform za kijeshi, na lengo watakuwa pamoja na polisi na watakuwa wanasimama mbele ya polisi au nyuma ile backup. Sasa kwa sababu Watanzania wengi tuna ile miondoko ya kuamini ukimwona mwanajeshi unaogopa, basi wanaamini watatumia ile illusion kuwatisha watu wa mtaani na wale watu watakaotoka, kwamba ukimwona mwanajeshi yule pale na atakuwa anawasontea, watakuwa na bunduki ambazo zitakuwa ni feki, hazitakuwa ni zina bullet ndani yake, kwa sababu mwanajeshi au polisi haruhusiwi kuwa na live bullet kawaida, ni sheria, na hairuhusiwi kumpoint mtu na live bullet ikiwa ni mtu anaandamana, hairuhusiwi. Lakini wametarget mambo yafuatayo. Wamesema tukawatishia, kwa mfano wanatarget wafyatue labda wapige mtu mmoja, alafu itarushwa kwenye mitandao. Wanaamini kwamba wakirusha ile tangazo ikaenda viral, Tayari wataleta utiisho zaidi, lakini kuna mambo mawili. Inawezekana wakatishia ule mfumo alafu baadaye watu wakaamka kwa hasira zaidi. Kwa hiyo wana target, wana timing vitu viwili. Moja ni kuhakikisha kwamba wewe wepesi kureact, kufanya defense haraka kabla watu hawajaingia, ama wafyatue moja ili kufanya utisho, ili watu wa huku, kwa sababu wanajua Tanzania si ni waoga, hawataweza kufanyaje kupenetrate ile inaitwa, wameandaa inaitwa barrier. Kwa barrier zone zitakuwa ni zile entrance, wamesema wakijaribu kufyatua afu wakaitoa viral wakatumia kama miradi hayo, bwana kuna mtu kapigwa kafyatuliwa, hii wanaamini italeta tension ya watu kuogopa, watasema okay, okay, okay. Na hii sasa italeta kuwapa nguvu. Sasa kanuni ya kuvuka barrier, kwa barrier ya pili ni kwamba sijui kama nasikika.
Unasikika, endelea.
Barrier ya pili sasa hivi ninavyozungumza, kwa habari nzuri, mwanzoni ilikuwa jana walikuwa wanahisi kwamba hili jambo litakuwa serious. Sasa Mafuele ambaye ndiyo muongozaji timu kawaambia kwamba msiogope, huu mchezo tutaucheza vizuri. Sasa Mafuele nadhani ni mzuri sana na uzuri kwenye live hii anafuatilia, yuko kwenye backup na yeye anafuatilia vizuri, yupo na Mlilo. Mambo vipi Mlilo? Ni kwamba wame target mambo yafuatayo. Kwanza wametishia polisi wote. Polisi wote wameshatishiwa kwamba msipoonesha respondent mtaachishwa kazi. Kwa polisi wengi walikuwa na hofu. Sasa polisi waliopo wengi wanategemea wananchi. Ikitokea wananchi wakaja watano sita, polisi hawatachukua muda, watabidi waoneshe reactive. Lakini ikitokea polisi wakiona wananchi zaidi ya 100,000 hawatatakiwa kuonesha reactive, kwa sababu polisi wengi hawakubaliani na mambo yanayoendelea. Lakini hawataweza kuonesha reactive ya kwamba hawarespondi kama wakiona watu wametoka watano sita. Kwa wamejiandaa kwa mambo yafuatayo. Polisi wenyewe kabisa wanaamini ikitokea limekuja kundi la watu 100, sio rahisi ku defended, watajionyesha tu wanarusha mabomu afu wanarudi back up, yani wanarudisha wigo nyuma. Lakini ikitokea wananchi wakaenda sijui watano, manake tayari ile defense mechanism lazima polisi wa react kuonesha kwamba walionyesha kujilinda na ku prevent hiyo riot. Sasa hiyo ni advantage kama Watanzania kweli tuna nia ni kutoka kati ya 100. Sasa hii lazima tukubaliane, lazima yawepo makundi ya pamoja. Yaani tu kama kuna sehemu itakuwepo junction, alafu ile junction inaondoka moja kwa moja kuelekea mbele. That will be a better way ku break ile break up. Sasa ikitokea mmeenda watano sita, hawa wengine wataonyeshwa kama mfano ili kuwatisha wote msiweze kuendelea kule mbele. Kwa hiyo nadhani hilo ni muhimu mlibebe. Lakini jambo la pili, sasa hivi Mlilo na Mafuela ambao wako hapa na wameweka loud speakers, wanawasikilizeni, wanafuatia kwa makini, wanawaza mambo yafuatayo. Wenyewe wanajikojorea, hawana amani kwa sababu wanajua kabisa tension hii haijawahi kutokea Tanzania kwa mara ya kwanza, haijawahi kutokea. Kwa they are in a fear na wana wasiwasi mkubwa sana, na wako hapa wanafuatilia vizuri mjadala huu, wanaofuatilia kwa umakini. Kitu ambacho nataka kuambia, wanafia kiasi kwamba mpaka Mama Samia mwenyewe pamoja na baadhi ya watu wengine wameshaandaa usafiri wa kutoka nje ya nchi. Lakini sasa ilikuwa jana maandalizi yawe makubwa zaidi, lakini Mafuele akawatia moyo akamwambia msiondoke, kwa sababu kuna kanuni ya kwamba waanze mama huyu Samia alitakiwa usiku huu awe ni yuko Zanzibar kwanza for a moment, lakini Abduri yeye mwenyewe akishirikiana na timu nzima wamehakikisha kwamba today, usiku wa leo, wanagawanyika kuliko maelezo. Yaani nyie hivi mnavyoongea sasa hivi kuna polisi wanagawanywa kila kona. Alafu sio tu polisi, kuna watendaji wameongezwa, wale mabarozi wa nyumba kumi, kuna wale ambao mnawaita sungusungu wameongezwa pia na wamepewa hela nzuri sana. Sasa hebu angalia wamepewa, unajua shilingi ngapi? Wamepewa 25,000, wengine 30, wale wa vituo wamepewa 50 50. Lakini hawa wote wanategemea kutoka supportive ya kwenu ninyi wa Tanzania. Lakini kizuri ama cha kushangaza, mkiweza kufanya kitu minimize, yani mkaonesha reactive, kuna ndege iko tayari. Ninavyoongea na ninyi ni ndege ndogo T5Y 612 ipo tayari standby kwa ajili ya kuondoka na baadhi ya familia moja, sitaisema. Lakini pia kuna boti iko standby, wameshalipwa kabisa na pesa. Hii boti itapitiliza kwenye sehemu moja kama mafichoni. So yote haya ni Watanzania wao kuamua. Lakini kitu kingine ambacho ni cha kuchekesha ni kwamba kama Watanzania kweli wako serious, muda wa maandamano ni sasa hivi. Lakini nisiwatie moyo kwamba tutachelewa, ila usiku huu Ni muda mzuri sana, nafanya kama joke, lakini naambia ndo muda mzuri sana wa kuonesha kile ambacho kesho kinaamkia. Tusiseme tomorrow, we have a time. Na sehemu ya kwanza lazima tukumbuke, tuna watu wetu ambao wametulia, ndugu zetu. Tuna mtu mmoja ambaye tukimtaimu vizuri, huyu mshenzi aliyetesa na kuua ndugu zetu, na tunamwacha, alafu anaona yuko fani, anawatishia hata polisi. Amepoteza heshima ya jeshi la polisi. Jeshi la polisi limekuwa jeshi la wabakaji, la wafilaji. And we give him a chance, na ana kikundi anakilipa, ni walevi wa mle ndani, ni wale ambao walifukuzwa kazi za polisi, wamerudishwa mle ndani kwa ajili ya kazi ya utekaji wa uaji. Na ndugu zangu niwaambie, ukitekwa ukapelekwa kule, unaenda kuchomelewa michanga kwenye mkundu wako kama ni mwanaume. Hichi kitendo hakikubaliki. Wakikuteka mateso watakao kufanyia, ukirudi dunia huku uraiani huwezi ukasema. Lakini ukipata nafasi ya kutoka kule ni bahati nasibu, kwa sababu Mafuele mwenyewe anakwambia ukienda kule hutoki na hurudi. Si tu wewe mwananchi, hata polisi wenyewe. Haya mambo yako vibaya sana. I feel so bad. Kuna Watanzania ambao nawaambia ndugu zangu, labda niwaambie, kuna watu wanakatwa vidole. Kuna watu wanakatwa vidole. As naongea na ninyi wanakatwa vidole just tu kwa sababu walitype. Wako zaidi ya kama, siwezi kuambia mengi, lakini nawaambia right now, kama mna uhakika kwamba really mnataka kuwasaidia Watanzania wenzenu, they are in suffer. Walikuwa wanaongea wakiamini kwamba ninyi ambao mko hapa mnasikiliza, mtaamka, mtawasaidia, you will support them. Waliongea wakaposti, wakaamini kabisa nyie ndio mtakao kuja ku back up, yani ni kama kuwakomboa wale mateka. They are waiting for you. Wako chini ya andaki, kuna wengine wamewekwa chini ya mashimo. Sijui kama unafahamu shimo, shimo ambalo lilitakiwa liwe la maji, wameingizwa mle ndani afu kimefunikwa. I don't know kama kuna muda wa kusubiri, maybe we can get them, lakini kama kuna nafasi ya kuwawahi, wako kwenye kisima ambacho kina muda mrefu hakijatoa maji, wamedumbukizwa mle ndani zaidi ya watu watano sita, na matumaini yao yote wanaamini kwamba whenever mkifanikisha mtaenda kuwakomboa. Msikifanya hii joke kwamba oh, tunaigiza, wait, wait. Guys, mmepoteza nafsi za watu waliokuwa wakiamini, wakisapoti, wakisema tutaenda, wako mle ndani wanawasubiria. Kuna wengine wako chini ya, ni nyumba imejengwa but ni background, wamewekwa chini mle ndani, wamekaa zaidi ya siku nafika 7 hawajala chakula, na zaidi wanachopewa ni maji, wanaambiwa wasife, wanapewa maji. Hawana nguvu, wanatetemeka, they feel pain and they're just waiting for you. Wow. Naamini tu nafsi zao zinasema maybe tutakombolewa tarehe 29. Na hiyo 29 Watanzania wanaweza wakawa wako hapa kwenye live, they are acting, wanaongea kwa uchungu, but they don't feel kwamba kuna watu wanaumia. They believe kwamba mtaenda kuwakomboa, ndio tumaini lao. Na waliongea kwa kujiamini, wakasema ya watakuja kutukomboa. Na all of them, wote walioko mle ndani wanasema tutakombolewa tu, tutakombolewa. That's what they think. Naamini katika mioyo yao. Sijafika kwa kuwashuhudia, lakini I feel they tell that, na naamini tutakombolewa. Tarehe 29 inakuja, mtafanyiwa vimbwembe vya vitisho, mtasikia magari yanakimbia yanarudi mfumo. Lakini all of that, if you sustain your strong of the fear, mtawakumbuka ndugu zenu. Naombeni Mungu awakumbuke pia. Asante.
Shukran sana, asante sana Dr. William. Nani hiyo wanasema you
Habari za saizi ndugu zangu wa Tanzania, nitaka kuzungumza kitu kimoja. Sasa hivi serikali ya Mama Samia imeleta Wazanzibari wengi sana ambao mpaka sasa hivi kama alivyosema Damange kwamba wamejaa jeshini. Nenda pale JKT Oljoro, wamejaa Wazanzibari peke yake wengi sana. Nenda Kanembwa Kigoma, na watajia mnoti hivyo eh. Lakini ukiachana na hiyo, kuna juzi kuna nafasi za serikali zilitangazwa TRA. Hakuna Mtanganyika hata mmoja alipata nafasi, zote walipewa Zanzibari, zote. Do you imagine? Zote walipewa Zanzibari, na kila nafasi nyeti sasa hivi wanapewa Zanzibari. Lakini jambo jingine ambalo tunatakiwa tuwe nalo makini, tukijichanganya kupitisha serikali ya CCM, walipa kodi mtakimbia nchi, walipa kodi wafanyabiashara wote tutakoma. Ninawambia hatuna nafasi nyingine ya kuiondoa serikali ya CCM madarakani zaidi ya hii miaka ambayo tupo nayo.
Tutapambana tuhakikishe tunaondoa wadhalimu kwa nguvu na nafasi zote. Jambo jingine, mkuu wa majeshi aliwahi kushauri kuhusu watu ambao sio Tanzania kupewa vyeo vikubwa sana jeshini. Mkunda ilikuwa mwaka 2024 alishauri. Wapo viongozi ambao waliletwa, wameingizwa serikalini, wamepewa vyeo vikubwa, wamepewa nafasi kubwa, na ni hatari sana kwa usalama wa nchi. Serikali wapo kimya, wengine wamekuwa mawaziri sio wa Tanzania by nature, wanatetea maslahi yao, wanaua Watanzania, wanaona wao ni kawaida. Mimi mwenyewe binafsi sitakubali na nipo tayari kufia barabarani.
Sijui kama kuna mtu anaweza kuona macho yangu mekundu yamevimba. Sijalala usiku mzima, nalia. Nalia sababu nadhani Watanzania hawajatoka. Maana nilikaa macho mpaka ile tulivyosema ile saa 12 watu watatoka. Nimekaa hamna kitu. Afu nikaanza kusoma comment zenu. Watu wananiandikia, Mange huku sijui hali ngumu, Mange jamani mko wapi? Mbona watu hamtoki? Nikakaa mpaka saa 1 ile ya Tanzania hamjatoka. Ndugu zangu, nikapiga magoti chini, nikaanza kulia. Shemeji yenu akasema hamna simu, hamna simu, it's okay. Akachukua simu, mimi nikaenda kulala. Naamka nalia, nalala sije, yani amechukua simu because I didn't yani hapa nilipo Watanzania da mmeikomboa nchi yenu. Yani nimechanganyikiwa, I don't even know what to say. Yani I can't, yani I think I'm going to nitalia mwaka mzima, yani sijui nitalia mpaka lini yani. And I'm sorry kwa sababu yani siku yani yalivyopita tu yale masaa mawili sijui la kwanza lile, I gave up. Yani nikaa kama nina msiba, kumbe bwana mmetoka.
Oya, jeshi, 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 jeshi. Oya, jeshi. Jeshi. Oya, vunja. Oya, vunja. Vunja wanangu, vunja, vunja wanangu. Oya, kanundo, kanundo. Tulia, tulia. Haki zetu tunataka, haki zetu tunataka, haki zetu tunataka, haki yetu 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 tunataka, haki yetu.
Tunataka nchi yetu, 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 tunataka.
Constable Kenya